Kwanza ni tambo za mashabiki kabla ya mchezo.
Hapa ukweli ni goli mbili tu. Hatupigi nyingi yani, leo tunapiga mbili tu. Tunapiga mbili tu. Hapa taka ngapi? Tatu. Goli tatu basi nasema wenzangu. Goli tatu. Goli tatu. Ya. Tatu, hatuna wasiwasi.
Wanalala sio chini ya goli tatu. Yaani hawaamini macho yao. Yaani hawaamini macho yao, wanakufa tatu.
Mechi imemalizika kwa ushindi wa magoli 4-0 na mashabiki wa Simba wanasema safari hii hakuna kitu kingine wanachokitaka zaidi ya kombe.
Hapa ndo kwa Mkapa, hatoki mtu siku zote. Hapa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike fainali. Tunachukua kombe lenyewe, tunarudi nao Tanzania.
Mwezi unaendelea, tumekuja kula daku taifa.
Kwambiaje? Hii ndo Simba bro. Na hili kombe tunachukua. Sisi.
Hiyo ndio Simba.
Nimezungumza na makocha wa timu zote mbili na haya ndiyo ilikuwa maoni yao.
Second half we done many mistakes. In football, if you do this kind of mistake, you take goal easily. So you are a younger team. You have to go to work hard for the future. Inshallah.
And in second half, I think we didn't play as good as in the first half, but we were much more accurate. We started finding spaces, we started creating the same chances but converting them, and that's why the result at the end was huge, and I think well deserved.
Baada ya ushindi wa magoli 4-0, Simba sasa anajipanga kwa ajili ya hatua ile ya robo fainali. Nikiripoti kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Malio Cheto, TBC1.